Jambo moja. Jambo la pili ni kuitunza hiyo ofisi. Kwa hiyo leo mmezindua ofisi yenu, kwa jukumu lenu ni kuitunza ofisi hii. Na kuitunza ofisi hii kwanza ni kudumisha tawi lenu, lakini pili ni kuitunza ofisi, kuifanya iwe na hadhi ya Simba Sports Club. Tunataka tukija hapa baada ya miaka mitatu, baada ya miaka minne, tuikute ofisi ya tawi bado ina muonekano mzuri. Sio baada ya muda ofisi inakuwa imechakaa kama kibanda cha mkaa. Hiyo sio hadhi ya ofisi za Simba Sports Club. Na wale wote ambao wanamiliki ofisi, wanamiliki vizimba, ni jukumu lao kuvifanyia ukarabati kila mwaka ili iendane na hadhi ya timu yetu. Hii ofisi ni ofisi ambayo inawakilisha na inabeba taswira halisi ya Simba Sports Club. Mtu akipita hapo akiiona hii ofisi, maana yake ameiona ofisi, maana yake amemuona Mangungu, amemuona Mohamed Dewji. Sasa kama ofisi itakuwa ni ya hovyo hovyo, hamtatukanika peke yenu, inatukanika Simba yote. Cheki ka ofisi ka Simba kamechoka vibaya vibaya. Sasa tusifikie huko, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaitunza ofisi yetu inakuwa katika muonekano mzuri. Kwa mujibu wa risala hapa, bado ofisi ina changamoto kadhaa ikiwemo viti 50 pamoja na TV. Niseme tu ya kwamba tawi lenu lina wanachama wengi, endeleeni kupambana kuhakikisha kwamba mnanunua viti hivyo 50 kwa sababu mnavitumia wenyewe, na TV ile ambayo mwanachama mmoja amewazima, mshawishini awaachie ama awauzie, iwe TV rasmi ya tawi, muendelee kula maisha. Ndugu zanguni wana Bomba Mbili kwa Chela, pamoja na kwamba tumekuja kuzindua tawi leo, lakini vile vile tumekuja kuwatangazia jambo kubwa ambalo liko mbele yetu tarehe 27 mwezi huu wa 11, siku ya Jumatano, siku ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Bravos do Maquis ya pale Angola. Lengo letu sisi Simba Sports Club kuja huku Bomba Mbili ni kuja kuwakaribisha, ni kuja kuwataka na kuja kuwauzia tiketi ndugu zetu, tuungane kwa pamoja siku ya mchezo tarehe 27. Na jambo zuri la kufurahisha ni kwamba siku ya mchezo itakuwa ni siku ya mapumziko kwa Watanzania wote na ni siku ya uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa. Maana yake ni kwamba mwana Simba siku hiyo una vitu viwili tu vya msingi vya kufanya. La kwanza ni kuamka asubuhi na kwenda kituo cha kupigia kura, piga kura yako, chagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa unayemtaka. Ukimaliza hapo, funga safari, tukutane Benjamin Mkapa. Hakuna mwana Simba siku hiyo anatakiwa kubaki Bomba Mbili. Hakuna mwana Simba siku hiyo anatakiwa kuangalia TV ya tawi hapa Bomba Mbili. Kila mwana Simba wa Bomba Mbili kwa Chela siku ya tarehe 27 wanatakiwa kuja Benjamin Mkapa. Na kwa kuwa ninyi ni tawi jipya, maana yake mnatakiwa mje kwa wingi Benjamin Mkapa, mje mkutane na wenzenu Benjamin Mkapa, tuendelee kufahamiana Benjamin Mkapa, na mje na bango la tawi lenu, msiliache. Kwa hiyo hakikisheni mnafanya michakato yote ya kujikusanya kwa pamoja kama tawi. Mwenyekiti ameondoka, eh? Makamu. Sawa, makamu, katibu.
Hakikisheni mnajikusanya kama tawi, kusanyeni nauli za wanachama wenu wote, nunueni tiketi kwa pamoja. Tarehe 27 safari inaanzia hapa tawini, wote mnakuja Benjamin Mkapa, mnakuja kuishangilia na kuipa sapoti Simba yenu. Siku hiyo kama kawaida yetu tunahitaji kujaza uwanja Benjamin Mkapa, tunahitaji mashabiki wengi kuja Benjamin Mkapa. Jukumu lenu nyinyi ni kuja tu uwanjani, masuala mengine yote mtuachie sisi kwenda kumfanyia ubaya ubwela mpinzani wetu Bravos Maquiz. Ndugu zanguni, lazima tuelezane ukweli ya kwamba mechi ya tarehe 27 ni ngumu. Pasina wanasimba kutoka matawi yote kushikamana, pasina wanasimba kutoka maeneo yote kuungana, haitakuwa rahisi kupata ushindi siku hiyo. Lakini tukishikamana na kila mwanasimba akatimiza majukumu yake ipasavyo, mpinzani wetu anakaa mapema tu. Na kumbukeni, hii ni mechi ya kwanza ya kimashindano. Maana yake tunahitaji kupata ushindi, tunahitaji kuanza vizuri kampeni yetu ya michuano ya kombe la shirikisho msimu huu, na tumeshaweka wazi ya kwamba safari yetu inaanzia tarehe 27. Breki yetu ya kwanza kwenye michuano ya kombe la shirikisho itakuwa ni nusu fainali. Tayari tumeshacheza sana hatua ya robo fainali. Safari hii tunahitaji kitu kipya zaidi, na kitu kipya ni nusu fainali. Na mimi kila nikiitazama Simba yetu, kila nikiiangalia Simba yetu, naiona kabisa hatua ya nusu fainali mwaka huu ni lazima mnyama afike hapa.